Katika ukuta huu ambao tunaujenga polepole tukisonga mbele. Chemsha bongo ya siku ya leo ni uvumilivu ni kazi ngumu sana. Kuvumilia, kama kuna kitu ambacho ni kigumu sana, ni kuvumilia. Uvumilivu ni kazi ngumu sana. Kuvumilia madharau, kuvumilia kukua kwenye maeneo ambayo siyo ya kwako. Kuvumilia ni kazi ngumu sana. Ya, kuvumilia. Uvumilivu ni kazi ngumu sana. Umeenda kwenye mataifa mengine, hayo mataifa ya sio ya uzao wako, lazima uvumilie. Kuvumilia ni kitu kigumu sana. Kuvumilia. Ya, wewe safiri alafu ukaenda mahala ambapo sio maeneo ambayo umezoea, sio maeneo ambayo sio ya kwako, alafu ukaanza kuona vile madharau yapo na hali inavyojitokeza. Usipokuwa mvumilivu hauwezi, utatoka na siku hiyo ukiondoka. Sasa kuvumilia ni kitu kigumu sana. Newt Gingrich aliwahi sema, aliwahi kuwa spika wa bunge la Marekani ambaye pia ni mwandishi wa vitabu. Napenda sana kusoma vitabu vyake na natumai ndio vinanisaidia sana. Perseverance is hard work you do after you get tired of doing the hard work you already did. Perseverance is hard work you do after you get tired of doing the hard work you have already done. Uvumilivu unaonyesha pale ambapo unaamua kufanya kwa bidii zaidi baada ya kuwa umechoka sana, kwa sababu umefanya kwa bidii sana kabla ya hapo. Ndio unavumilia. Moja ya changamoto ambayo lazima ukabiliane nayo, msikilizaji, kila siku ni ile hali ya self justification. Kwa nini usiendelee kufanya? Unaamuka umechoka, lakini bado unasema lazima nifanye leo, lazima leo nifanye. Hata kama environment haikuruhusu kufanya, unasema wacha nifanye, kwa sababu environment haiwezi kukuruhusu ufanye. Kuna watu wanajua fursa kwamba kesho kutakuwa kuzuri, wanataka kuibomoa, wanataka kuua mtoto kabla hajazaliwa. Hao ndio wanadamu, wanataka kumuua mtoto kabla hajazaliwa. Watatumia mbinu zote za kumnyonga huyo mtoto asiweze kuishi. Na huyo mtoto ni maono. Ile siku watanusa kwamba una maono, wafinye asiweze kuishi. Wanataka haya maono yasiweze kutembea. Watatumia mbinu zote. Ukiwa mtu ambaye ni lele mama, mtu wa kulia, hayo maono hayataweza kutimia, na watakuwa wamesucceed katika kazi yao, watakuwa wamefaulu. Sasa wakati ambapo unakuwa na ile self justification, utasema nitaendelea kufanya. Hii ni ile hali ambapo mtu anajitengenezea uhalali wa kutofanya kitu fulani kwa sababu ambazo ameridhika nazo, na anaamini kila atakayesikia ataona ni halali kwake kutoendelea kufanya. Mara nyingi watu waliofika hatua hii huwa wanasema, yaani nimejitahidi sana. Ai, hata simuliona nilijaribu. Sasa niendelee kuumia wakati ambapo nimeona nimejaribu lakini mazingira haikuniruhusu. Yeah. Kuna mtu mmoja alinipiga vita sana. Sasa ndio ni maana nikaacha. Wacha upumbavu. Yeah. Nimepigwa vita sana, ndio maana nilijaribu lakini nilipigwa vita sana ndio niamua nikaacha tu. Kama singepigwa vita ningetoboa. Sasa umefika mwisho. Umefika mwisho. Siku moja Mungu akawa ananizungumzia ananiambia, unataka nikuinue? Lazima upite hapo kwenye hiyo madharau. Hapo ndo nataka upite kwenye hayo hapo ndo nataka upite. Unatamani kuwa juu, lazima upite hapo. Ee Mungu. Kuna mwingine atakuambia nimeweka pesa zangu nyingi na zimepotelea hapo ndani. Ndio niliamua tu kuacha. Niliweka pesa zangu mingi na zimepotelea ndani. Ndio niliamua nikabeba mikono juu nikaacha. Unasema umeacha na hakuna kitu ambacho umeachieve. Kuna mwingine atasema nimejaribu sana kutafuta fursa lakini naona imeshindikana.
Wacha nirudi tu vijijini. Nimejaribu, imeshindikana. Yaani ukikataliwa mtaa wa kwanza, wamekukataa mtaa wa pili. Mtu mmoja amekukataa, kuna watu maelfu wanakusubiri. Mtu mmoja amekuonesha madharau, kuna watu mamilioni wanakusubiri. Nina uhakika. Nina uhakika. Na wanajua, lakini kuna kitu nimekuja jifunza kwenye taifa la Kenya kwa mfano. Kwenye shida. Ukiwa kwenye shida ndio watakusaidia. Lakini ukiwa wataingiza, nataka transmitter, nataka transmitter. Nataka kama niko na shilingi 20 acha nitume. Kama niko na shilingi 50 acha nitume. Ah bwana, hatuwezi changia mtu aliyo kwenye raha. Leo tunaweza changia mtu anaenda kufanya raha. Labda ingekuwa na hiyo kuna lakini sasa na wakati fulani wanadamu, lakini tunaona mtu tunamuinua wasanii wao anafuatiliwa, anakuzwa. Sasa ukiishi maeneo kama haya ambayo na unakaa, mimi ukiishi maeneo ambayo hiyo ndio furaha. Sasa ukiwa mtu ambaye unakata tamaa, useme kwamba inawezekana. Na kuna kipindi ambacho vikombe vilifichwa, kuna kipindi ambacho kuna kipindi ambacho kuna kipindi ambacho ulitembea miguu, kuna kipindi ambacho ulikosa kuona, ulikosa. Na kwa sababu kuna msemo ambao nilikuwa napenda sana kuutumia nikiandika insha nikiwa shule ya msingi. Ukipanda una Pankwisha. Ukipanda panto kwisha. Ukiendelea na ukikosa kwa sababu sio wapambanaji. Na nimekupatia mfano ikiwa kwenye hii project inaenda au wanakuchangia imeumana na hata wengi. Unachotakiwa hakuna kile katika bidii. Kwa mujibu wa Rich, pale wa bidii yako inatakiwa iwe ndio mwanzo wa bidii mpya. Nilikuwa namsoma sana huyu na nazidi kumsoma. Gingrich anasema kwamba unapoona umefika mwisho, hapo ndipo inatakikana uweke nguvu mpya. Na kupatia mfano wa riadha, akisikia mauchungu ndani ya mwili wake, hapo ndipo anaongeza bidii ili utepe, kwa sababu mwanariadha 800 Wanyonyi, lakini ilifika mahali sasa Sudan amehamia Canada, ni raia wa Canada sasa, lakini mzao wa South Sudan, anakanyaga kubwa kubwa, yeye anakanyaga zile ndogo ndogo ndogo, huyu amekanyaga kubwa moja step moja, lakini hakumzuia kushinda gold. Cha kwako ni cha kwako, hakuna anayeweza kuchukua kupitia njia yoyote ile, iwe ni njia ya mikato. Cha kwako leo kile ambacho Mungu alideposit ndani yako. Na ndio kile ambacho Mungu amepanga ni chako, hakuna atakayechukua. Lakini unahitaji kitu kimoja: kuwa mtu wa bidii, kuwa mpambanaji. Hata mahala ambapo unaona kwamba inaumana, wewe amua tuseme haiumani hapa, hapa nitatoboa. Hapa ni nafasi ya kusonga mbele. Hapa ni nafasi ya kuingia kwenye Canaan. Siwezi ishi Cairo. Cairo ni kuwa slave. Maeneo ya Cairo ni kuwa slave. Kwa sababu mafanikio yako yamekaribia sana. Usiendelee kuishi Cairo. Cairo ni kuwa mtumwa. Unafurahia matikiti maji ya Farao na huku unapigwa mijeledi kila siku. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.